Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe kwamba Yesu anakupenda si kwa sababu wewe ulimpenda kwanza, bali yeye alikupenda kwanza, akakuchagua, akakupa neema. Ndio maana ukisoma Mwanzo 1:26 mpaka 28, jeshi la mbinguni, jeshi la malaika wote walikuwa wakishuhudia jopo la watu watatu ambaye ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wakipanga namna ya kumuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake. Sasa tuangalie, baada ya hilo jopo la kumfanya mwanadamu, ina maana walimbarikia wakampa kila kitu. Sasa mwanadamu yule alikuja akaasi, na pia kwa sababu ya upendo wa Mungu akamtuma mwanaye ili aje aukomboe ulimwengu, na mwanaye akawa tayari kufa kwa ajili ya rafiki zake wenye dhambi. Ndio maana Yesu mwenyewe akasema, sikutumwa kwa wenye haki bali kwa wenye dhambi, ili wale wapate kuona nuru. Yani wale watu waliotembea kwenye giza sasa wameiona nuru kuu. Kwa hiyo tusije tukajidai mbele ya Yesu tukahisi kama tunamjua sana. Hapana, tumjui, ila yeye alitujua kwanza. Kwa hiyo lazima tujifunze kumjua. Yeye alitupenda kwanza, lazima tujifunze kumpenda, kwa sababu maandiko anasema hatuwezi tukampenda yule asiyeonekana kama tukimchukia yule tunayemwona. Ndio maana upendo wa Mungu unatokana na wewe jinsi unavyowapenda watu unaowaona, ndugu zako, maadui zako, majirani zako. Mamilioni ya makanisa leo wana chuki, wana hasira. Mtumishi ni mtu ambaye ana roho mbaya, waumini wana roho mbaya, maashas wana roho mbaya. Ukiwa na roho mbaya, ukiwa hauna upendo, Mungu hayupo. Ndio maana Yesu akasema wazi wazi kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12, 13 na 14, anasemaje? Pasipo upendo haliwezekani neno lolote. Hata kama ulikuwa nabii, unabii unakufa. Ulikuwa unanena kwa lugha, lugha zitakoma. Hata ujichome moto, kama una upendo hakuna kitu. Hata utoe mali zako zote walishe maskini, kama hauna upendo wewe haufai. Sasa maisha ya mwanadamu hapa duniani yako salama anapoanza kujifunza kumpenda Mungu, anapoanza kujifunza kumtumikia Mungu, anapoanza kujifunza kutembea na Mungu. Na kutembea na Mungu lazima ujifunze kwanza neno lake, ujifunze kuomba kama Yesu alivyoomba, ujifunze utakatifu kama Yesu alivyotembea katika utakatifu, lakini pia ujifunze kusamehe kama Yesu alivyosamehe, ujifunze kutohukumu kama Yesu alivyokataa kuhukumu, ujifunze kuwaombea maadui na kuwarehemu kama Yesu alivyosema. Maana Yesu alisema warehemu na wasamehe, maana hawajui walifanyalo. Na ni mara nyingi alikuwa akifanya hivyo. Lakini pia ujifunze kusema kweli na kusimamia kweli kama Yesu alivyotenda kweli, alisimamia kweli na kuishi kweli. Maisha ya wanadamu wengi duniani hatutumii neno. Yesu mwenyewe alitumia neno kumshinda shetani. Lazima tujifunze pia kuyashinda majaribu na kumshinda mwovu kama Yesu alivyomshinda. Lakini pia tujifunze kutembea katika sala zake kama alivyotufundisha sala yake. Lakini pia tujifunze jinsi ya kuishi maisha ambayo ni ya kutengeneza hatima ya kuja kwenda mbinguni, kama Yesu alivyobatizwa na Yohana. Hata kama Yohana alikataa, lakini akamwambiaje? Nataka unibatize ili tutimize haki yote, maana bila kunibatiza mimi, ina maana Roho wa Mungu hatoshuka juu yangu. Na tunaona Yesu baada ya kubatizwa tu, Roho wa Mungu akashuka juu yake mfano wa ua, akasema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa nawe. Maana sauti ilisikika kutoka mbinguni, kutoka kwa Baba. Kwa asingebatiza hayo yasingetokea. Na baada ya hapo tunaona Roho anamuongoza nyikani ili ajaribiwe. Maana shetani alimshinda Adam, na huyu mwana wa Adam alitakiwa ajaribiwe majaribu hayo hayo aliyoshindwa Adam kuyashinda, ili tuone, je, mwana wa Adam aliyetumwa ana uwezo wa kushinda? Sasa yeye aliweza kushinda kwa sababu alikuwa na Roho wa Mungu kutoka juu, lakini yule Adam yeye alikuwa ni nafsi hai. Sasa kitu kilichotoka mbinguni kina mamlaka na kiko juu ya yote. Kitu kilichoishi duniani, kilicho cha duniani ni cha duniani. Ndio maana Yohana akasema, bora mimi nipungue, Lakini Yesu aongezeke, maana Yesu analeta yaliyo juu, maana yeye ni wa juu sana, lakini sisi ni duniani, ni watu wa chini. Kwa hiyo maisha yako unahitaji kujua siri za Biblia, unajua siri za Yesu Kristo, mamlaka yake, ukuu wake, upendo wake, njia zake. Ukiweza kuelewa haya yote, utatembea kwa uhakika, kwa sababu hakuna kitakachokushinda. Ndio maana Daudi nampenda alikuwa anasema, maneno yako yawe ni taa ya miguu yangu ili nisije nikajikwaa. Lakini Yesu mwenyewe akamwambia Joshua, Joshua rafiki yangu, kusoma Joshua 1:1 mpaka 9, maneno haya ukisipoyaacha ukatembea nayo, ndipo kila zitakapokanyaga nyayo zako utafanikiwa, ndipo utakapostawi sana. Soma Zaburi 1:1 mpaka 6. Soma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14. Maisha yako duniani unahitaji siri za Mungu kuliko siri zozote za dunia. Kuna watu wanakupa siri, marafiki, majirani, ndugu, jamaa, marafiki. Ndugu, anza kusoma Biblia, anza kuipenda Biblia, anza kuamini yale maneno, anza kuyaishi. Utapata hekima, utawaza yaliyo mema, utapata akili nzuri, na hapo ndipo mwanga wa maisha yako utakuangazia. Na wale Sidoni na Tiro waliokaa katika giza kuu wameiona nuru kuu, ambapo baada ya Yesu kuingia kwenye mtaa wao. Petro, Yakobo na Yohana walikuwa gizani, hawapati samaki, wamechanganyikiwa, wanavua, wanashuka kilindini, hawapati. Lakini kwa neno la Yesu tu, shusha nyavu, walizidiwa na samaki. Nataka nikwambie kuna vitu unakosa leo kwa sababu hujaanza kumwamini Kristo. Sasa kumwamini Kristo sio tu kwenda kanisani, sio kusema mimi nimeokoka, sio kusema oh mimi nampenda Yesu. Hayo sio majibu. Kumwamini Kristo ni moyo wako, roho yako, akili yako, fahamu zako kulewa katika Kristo na kutembea kama yeye alivyotembea na matendo yake kuyaweka kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Imani pasipo na matendo imekufa. Unaweza umwamini, lakini kama hutoishi kama alivyoishi unajidanganya. Kwa nini nasema hivyo? Soma Yakobo 2 sura ya 26, anakuambia lakini pasipo na matendo imani haikusaidii. Imani pasipo matendo hiyo imekufa. Ndio maana Yesu anasema amwaminie Mungu, aamini kwamba yupo na humpa thawabu. Lakini pia anasemaje? Waibrania 11:6 anakuambia lakini pasipo na imani hauwezi ukampendeza Mungu. Na imani ni nini? Ni kuwa na uhakika, kutembea katika uhakika. Matendo ndo yanaleta uhakika, maneno hayaleti uhakika. Ndio maana Yesu mwenyewe akasema na akatamka kwa imani kutoka kwa kitabu cha Wakorintho, anasemaje? Ufalme wa Mungu haupo kwenye neno, upo kwenye nguvu. Kwa hiyo unaweza ushangae labda unahubiriwa injili nzuri sana, lakini hakuna ishara, hakuna miujiza, hakuna maajabu, hakuna uponyaji, hakuna ufungulivu, hakuna kujazwa Roho Mtakatifu, hakuna vipawa vya Roho Mtakatifu. Ina maana hiyo injili bado haijakamilika, kwa sababu ukamilisho wake upo kwenye nguvu ya Mungu. Hebu angalia, Musa anawaambia, niwaambie nini? Mungu gani amenituma? Akasema niko ambaye niko. Soma Kutoka sura ya 3 mstari wa 14. Lakini akamwambiaje? Watu wataniaminije? Mungu akampa ishara, nenda na fimbo hii, utaimwaga itageuka nyoka. Nenda na ishara hii, weka mkono wako hapa kifuani, utapata ukoma. Weka tena mkono kifuani, ukoma utaisha. Ndio maana tunaona ukombozi wa wana wa Israeli ulitumia ishara, miujiza, maajabu. Ukiangalia mapigo 10, ukiangalia ngome ya Yeriko, ukiangalia bahari ya Shamu, ukiangalia mto Jordan kusimamishwa, ukiangalia mambo mengi sana ya ishara yametendeka. Unaangalia nyoka wa moto nyoka wa shaba anatengenezwa. Unaona mwamba wa Meriba unapigwa na Musa unatoa maji, ambapo angebidi utamkie tu. Kwa kuna vitu vingi duniani tumevipoteza. Nguvu ya Mungu tunaikosa, uwepo wa Mungu tunaukosa, ni kwa sababu ya kutojua neno. Kuna wengi leo wanahisi watu wanaotumia labda maji, mafuta, labda ni nguvu za giza. Lakini kuna vitu usipovijua utaishi kama mtumwa na wakati wewe ni mfalme.
Na kufundisha kwa imani na kwa neno la Kristo na kupa uhakika Yesu yuko upande wako na atafanya mambo makubwa. Nataka nikwambie wewe ni kidewe, mlemavu, kiwete, kiziwi, kipofu. Wewe ni mtu ambaye maisha yako yamekupiga hueleweki, ndoa imeharibika, biashara imefeli, maisha yako hayaeleweki. Maandiko yanasema kitabu cha Isaya 61:1-2 anasema, njooni kwangu nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Si mimi, Yesu aliye ndani yangu. Mimi si mponyaji, mimi si anayebariki, ila Yesu anabariki kwa jina lake ndani yangu. Mimi ni chombo tu, lakini anayetenda kazi zote ni Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. I love you. Usiache kuchukua vitabu, ushauri, kutuma maombi 12, kufunga na kufuatilia sala ya Bwana kila siku. I love you. Thank you for watching.